Kupitia Kamisheni ya Kazi na idara yake ya ajira, lakini tuko na makala kama nilivyozungumza mwanzo. Kwanza, interview hii ingeweza kufanywa pahala popote, lakini wameona bora waje waifanye Zanzibar, na tukawa tunawasiliana katika hilo, na likaja rasmi kwa barua rasmi kwenye wizara. Nadhani nyinyi wenyewe wote mashahidi kwamba tumeweza kutoa matangazo mengi ambayo mmeweza kuyaona na kuona kwamba mweze kutumia hizi fursa za kuingia katika usajili. Binafsi kama kamishna wa kazi nimeweza kuonana na wenzetu uongozi wa hii kampuni ambao wanafanya usajili. Tumeongea, tumezungumza mengi, lakini kuna vitu vimeanza kujitokeza ambavyo hivi tuvizungumze wazi, wala tusibane maneno, kwa sababu ni vitu vya hatari, ni changamoto, ni aibu. Watu tumeanza kufoji ticket ili tulizungumze wazi. Wenzetu wanaenda na mifumo, wametoa link, link ilikuwa iko wazi, tumeionyesha katika vyombo vya habari, tumeweza kuionyesha katika mitandao mingi ya kijamii ili watu waingie katika link, kwa sababu ndio requirement yao. Wao walihitaji kwamba watu waombe katika mfumo, kwa sababu ndio standard wanotumia, ingawa wengine hawakuweza kuingia na wengine wamepata hizi taarifa za kuchelewa. Binafsi kwa niaba ya wizara tumewaomba wazingatie hilo, wale ambao hawakuweza kuingia katika link kwa sababu ya kuchelewa kupata taarifa, wanafanya utaratibu gani? Wameliona, wamelichukua baada ya kuwaomba kwamba wanaenda kulifanyia kazi, wanaangalia uwezekano wa kuifanya tena interview online badala ya kuja, wanaweza pengine wasije, wanaenda kuliangalia uwezekano wa hilo. Wakiona kwamba linawezekana, wanaweza wakatoa watu wakaingia tena katika link wakaomba. Baada ya kuomba wakafanya interview online. Ili tumejaribu kuzungumza nao na wamejaribu kulifikiria hivyo kwamba wanalichukua kwenda nalo ndani ya muda mfupi liweze kuja katika utaratibu huo. Sasa shida inakuja hapa katika pahala pa kufoji. Tunafoji ticket. Mtu kaingia katika link, kafanikiwa, kapewa mrejesho, kapewa kodi. Sasa anachukua jina lake la juu, anampa mtu mwingine, analibadilisha. Tunajidanganya na tunajitia aibu. Usifikirie kwamba ukibadilisha umefanikiwa. Umefeli hata kama sifa unazo. Fursa hizi tumeomba, kama wengine hawakuweza kuzipata waweze kupata. Nafasi hizi ni nyingi, wanahitaji watu wengi sana. Hoteli ni nyingi, zaidi ya hoteli 80, manake wanahitaji wengi sana, lakini wale ambao wana vigezo na sifa walizozitoa. Sasa inapofikia pahala kwamba mtu X unapewa ticket, alafu wewe unaenda kumpa mwenzio jina lako unaitwa Ali, alafu linakuja kujitokeza tiketi ile ile jina la Asha. Kumbuka kwamba kuna kodi pale chini. Ile kodi ina information zote za Ali. Itakusoma Asha, lakini ikiingizwa ile kodi pale, QR kodi, italeta information za nani? Za Ali. Unajidanganya na unaanza kujitia aibu na unaitia Zanzibar aibu. Wamechagua Zanzibar waje wapate vijana kutoka Zanzibar. Wamesafiri wenzetu kutoka Tanzania bara, wameingia katika interview kwa sababu bado tunazungumza Tanzania. Sasa hili kwa kweli tuliangalie kwa upana wake, na niwaombe vijana wenzangu, kwa kila alokuwa sasa hivi hajaingia huko kwenye interview na amefanya huo mchezo, tuombe asiingie, tuombe asiingie. Tunaanza kudanganya kwenye interview, manake tutaenda kudanganya kwenye kazi. Hii sio silka yetu, sio tamaduni wetu, sio Zanzibar yenye sura hiyo. Ili moja. Lakini la pili, kuna watu sasa wamechukua sura ya mawakala bubu, wamechukua sura ya wakala bubu, tena wanachukua pesa za watu kuwaingiza katika huu utaratibu. Na wenyewe tuseme wazi, wanachokifanya si sahihi. Mawakala tumewapa leseni, Idadi yao tunawajua, na taratibu kila siku tunaelekezana taratibu ziweje. Sasa kama kuna mtu yeye anachukua sura ya kwamba mimi ni wakala, lakini hakufata utaratibu wa usajili kwenye wakala wake, hana leseni na anakusanya pesa za watu, hawa wanyonge wanatafuta hizi fursa za ajira wakafanye kazi wapate kipato. Wewe unaanza kuchukua pesa yake kwa kujifanya wakala. Tuombe jamani, hizi pesa msizitoe. Huu usajili ni bure, hauna malipo. Huu usajili ni bure. Wale wamekuja kwa tiketi zao, kwa gharama zao, wamekodi hoteli kwa gharama zao. Sisi kama serikali tumeweza kuungana nao kuhakikisha kwamba vijana wanapatikana na ili zoezi linafanyika ipasavyo na wanapatikana na hizi fursa zinapatikana. Sasa kama kuna watu wao wanaona kwamba wana shida au kwamba ule mchezo wao wa kukusanya pesa watumie mchezo huu, tuwaombe sana kwamba wanachokifanya si sahihi, na tukimpata hatua tutachukua, tutamchukulia hatua. Hatuhitaji kuwa na wakala bubu, hatuhitaji kuwa na watu wanaocheza michezo michafu ya kufoji hizi ticket ambazo baadaye kitachojitokeza kwanza kumfelisha. Manake wewe ukishacheza tu mchezo huo ushafeli, kwa sababu husomeki tena kwenye mfumo, atasomeka yule, na kama mwenyewe kapata dharura hakuja, manake na yeye pia keshafeli, ataingia katika hiyo record. Tujue hii ni mifumo jamani. Kama ni mifumo, details zile ulizojaza tokea mwanzo ukaombea ukapata ile ticket, zile details zipo zile zile, haziwezi kubadilika ulizozijaza we mwenyewe. Sasa wewe ukishajaza details zako, umekuwa QR zinasomeka pale, alafu details zile unampa mwingine kwa jina lake yeye, ikifunguliwa maana yake details zitazosoma kwa jina la mwingine ni za yule wa mwanzo. Unamdanganya nani? Mfumo unadanganya jamani. Tulijue hili, niwaombeni sana katika hayo mawili. Wale madalali bubu, huo mchezo waache, na kama amechukua pesa warejeshe, kwa sababu hii taarifa tena tutoe wito kabisa, alokuwa akachukuliwa pesa na alomchukulia aje atujulishe, tutamchukulia hatua, wala hatutosita. Pesa yako imechukuliwa kwa hili, na wewe ulomchukulia kabla hujaletwa mrejeshee mwenyewe pesa zake, ili amani na usalama upatikane. Ukiletwa umechukua tukajiridhisha, tutakuchukulia hatua, tutashirikiana na vyombo husika vya kukuchukulia hatua. Tuliombe sana ili hizi interview ni bure, usajili huu ni bure, hauna pesa. Tunazungumzia swala la fursa za ajira bure. Leo wewe unaona kwamba hapa ndo kwangu mimi pa kwenda kukusanya pesa za mtu, hii sio sahihi, na lazima urejeshe kama umechukua pesa za watu. Kwa hiyo mimi niliombe sana hilo tulizingatie. Hili jambo liko rahisi sana kuipata hii nafasi. Kodi wenayo, vigezo wenavyo, uingie katika interview umalize. Sasa ukiingia katika mchezo mwingine unajipotezea. Nashukuru sana, asanteni sana katika hili.